Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Agnes Joshua. Napenda kumshukuru Mungu, nimejifungua salama mtoto wa kiume.
Anaitwa nani mtoto?
Goodluck, si umesema umempa jina?
Eh? Sijampa jina. Eh? Nimpe. Eh? Leo. Unataka nimpe leo? Eh? Nilisema Matthew. Matthew.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Elijah Pascal, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nimejifungua mtoto wa kike anaitwa Glory.
Anaitwa Glory. Huyu wa kiume, huyu wa kike. Na wewe upo duniani? Acha kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Esther Thomas. Napenda kumshukuru Mungu kanipa mtoto wa kiume.
Anaitwa nani?
Anaitwa Emmanuel Joseph.
Ama Emmanuel Joseph.
Asante sana.
Haya. Amina. Anatafuta mchumba huyu. Kizuri cha jiuza.
Kwa majina naitwa Neema Mwezi. Nimejiunga Ngoli ya Sayuni. Kwa kweli, yaani siku ya Alhamisi nilishangaa sana. Nilitoka hapa kanisani nikaenda nyumbani. Nilifika nyumbani nikawasha moto nikaanza kupika. Baadaye nilifika majira ya saa 2 hivi nikaanza kuona kizunguzungu.
Ukaona kizunguzungu namna gani?
Sasa nikaanza kujiuliza, mbona kanisani nilitoka niko salama na kazini nilishinda huko salama? Kwa nini? Nikaona huyu ni shetani ananikamata.
Na shetani ukamuona kabisa.
Yaani nilimuona kwa
Wewe mama wewe. Kumbe unanichanganya kabisa.
basi nikaendelea hivyo hivyo, nikajikaza tu nikapika nikamaliza. Nilikuwa nimekaa nje. Baadaye nikaanza kuona giza, yaani nikinyanyua kichwa ninaona giza. Na nikajiuliza sijui nini hizi nguvu za shetani. Baadaye hapo nikaingia ndani, nikafunga mlango, nikalala. Basi nikaanza kuona kichefuchefu, nikaanza kutapika sana. Nilitapika mpaka muda wa majira ya saa 4. Na nikajiuliza, Mungu akanikumbusha kwamba huyu shetani nimfukuze. Nikaanza kumuomba Mungu kwamba
Ukamfukuza.
nikamwomba Mungu, Mungu kama kweli uliniumba wewe ukanileta hapa duniani, na kuomba Mungu yani utende, sitakufa wala sitakuwa mgonjwa wala sitatapika tena wala sitalazwa hata hospitali. Nikaendelea hivyo, yani kunyanyuka tu nilikuwa nimeshindwa. Nimelala hivyo hivyo, alafu nikashikilia redio, maana mimi napenda kusikiliza redio, nisikilize kwanza maombi ndio nilale. Nikashindwa kufungua, nikaishika tu hivyo hivyo. Baadaye nikaanza kuomba tu hivyo. Basi nikakaa mpaka majira ya saa 5 kuelekea majira ya saa 6. Basi nikaona nani kizunguzungu zimeanza kupungua na kichefuchefu kianza kupungua na kutapika, nikaacha. Basi nikalala tu nikajikaza hivyo hivyo. Kesho yake nikaamka asubuhi, hali yangu imeendelea vizuri. Basi nikasema niende tu kazini, yani nikaenda kushiba nitarudi. Basi Mungu, nilifika kazini, Mungu akanitia nguvu. Nikajikaza tu nikafanya kazi, kafika baada ya muda wa saa Nikapona mpaka sasa hivi naendelea vizuri tu. Basi na kitu kimoja leo shetani nataka nimhaibishe kupitia huko kazini nafanya.
Amina. Jamani, ehe. Ehe.
Yaani kuna baba mmoja ananikera sana kila siku. Yaani mimi
Anataka kukuchumbia. Mwacha akuchumbie.
hamna baba, mimi kunichumbia, yaani mimi Masai kabisa, mimi siwezi.
Kwani Masai sio mtu?
Hamna mimi Masai. Basi nikifungua tu redio lazima aje. Mimi natembea na redio yangu mpaka huko kazini naendaga nao, wameshanijua kabisa. Akaanza, sasa wewe Neema, kwa nini unampenda Mwemezi? Na lazima mimi nimpende, maana huyo ni baba yangu wa kiroho. Anakufundisha nini? Si huyu anadanganya watu. Maombi yake kwanza haifai, yaani watu anawadanganya. Nikanyamaza kimya kila siku. Siku moja akaja tena nafagia hapo pale, akaniambia, akasikiliza sikiliza kidogo, baadaye akaanza kuniambia. Nikamuuliza hivi, wewe ngoja leo nikuulize, mbona kila siku ukija lazima umseme baba? Kwa hiyo baba amekukosea nini? Au umemshinda nini wewe? Niambie unachomshinda. Kama unamshinda sawa, unatembea na Biblia yako, lakini huna imani. Mimi mchungaji wangu hamsemaji vibaya, lakini wewe unapenda sana babangu kumsema vibaya. Yaani mwisho leo utasema, utachoka, utalala, utanyamaza kimya. Mimi siwezi kuhama kwenye madhabahu ya ukombozi na urejesho, maana Mungu wangu huyo wa ukweli amenitoa mbali. Wakati alinileta watoto wangu kuja kuokoka nilikuwa sijitambui, mpaka Mungu yani akanisaidia, akanitoa mbali, akaniponya mpaka nikajitambua, mpaka maisha yangu yakaanza kuendelea. Kuanzia mwisho leo mimi kumsema baba vibaya.
Ungemtwanga ngumi tu.
Basi huyu akanyamaza. Mwingine naye ni wakati nianza kazi akaniuliza, tulikuwa kipindi cha usiku hivi tulifanya kazi, akaniambia wewe Neema umesali wapi? Nasali kwa hapo kwa Divine kwa Mwemezi. Kwanza huyo Mwemezi sina Mungu wa ukweli, njoo kwangu, yani mimi mchungaji ana kanisa hapo ka mang'ani kama karatasi. Basi nikanyamaza mimi, yani ukinichukiza tu, yani kukusema vibaya baba, nikachukia. Maana nami sipendi kabisa kusema vibaya, kwa sababu mimi sipendi kusema mtu ovyo ovyo, hata awe mchungaji sio wa kwangu, lakini naye binadamu kama mimi. Basi akaniambia hivi, sasa wewe Neema, Jumapili, alikuwa kila Jumamosi mpaka niulize, sasa utakuja kesho, utakuja Jumapili? Nakubali nitakuja, kwani akuniona. Basi mwisho wake akasema, sasa wewe kwanza inatakiwa uninunulie shati niwe na mwana jiangalia kwamba hivi nimenunuliwa na mshirika wangu Neema. Kwa hiyo nikajiuliza
Wewe ana njaa.
nikununulie wewe, baba yangu hajamnunulia wewe, ndio nije nikununulie, kwani utaniona mpaka wa leo akanyamaza kimya.
Wewe.
Hata nikikutana naye sasa hivi na kazi ameshakuolewa,
Anyamaze kimya.
ananyamaza kimya. Kwa kweli namshukuru Mungu, Mungu anatenda na kazi yangu inaendelea vizuri, kila siku nakuta mlango umefungua.
Amina. Amina. Mungu
Majina naitwa Bruno Stratus, ni muumini wa mahali hapa. Namshukuru Bwana, namshukuru Bwana nimepata kufika mahali hapa.
hapa tuna wanafunzi wa Yesu. Waumini wako kule wanaovaa ugali wanaitwa waumini. Sisi hapa ni wanafunzi wa Yesu.
Amen.
Sema mimi ni mwanafunzi wa Yesu.
Mimi ni mwanafunzi wa Yesu.
Ukiwa muumini utakuwa maamuma. Haya, endelea.
Namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Namshukuru Mungu kwa kunifikisha mahali hapa. Ameweza kunitoa huko nilikokuwa, nimefika mahali hapa, madhabahu hii ya ukombozi, nimepata kukombolewa. Namshukuru Bwana kwa hiyo. Niko mbele mahali hapa madhabahu ya Bwana, nikirejesha utukufu, nikirejesha shukrani, nikirejesha ile nguvu aliyonitendea, nikiishuhudia moyoni mwangu na kuishuhudia mbele ya umati, mbele ya wanafunzi, mbele ya kanisa hili. Namshukuru Bwana.
Amina.
Namshukuru Bwana kwa mkono wake amepata kuniokoa, amepata kunigusa, amenitoa kule nilikokuwa.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa sitambui neno la Bwana.
Wapi?
Sasa
Na sasa niko mahali hapa.
useme nilikuwa wapi, si useme nilikuwa.
Huko nilikokuwa nasema kwamba nilikuwa nimefungwa, nilikuwa na vifungo, siwezi kupata kutambua neno la Bwana.
Ni kweli.
Lakini kwa ukombozi wa Bwana amenikomboa, niko mbele, nimepata kuona neema na mkono wake, nimeanza kuona mkono wake na ninamshukuru kwa hilo.
Sasa hivi Amina.
Kwa siku ya jana pia namshukuru Bwana amepata kuniongoza, nimepata mafundisho redioni, nikapokea mafunzo ya ubatizo, nimepata kubatizwa kwa mara ya pili.
Amina.
Namshukuru, nimepata jina jipya, naitwa Yusufu, nami niko mbele ya madhabahu hii nikimuomba nguvu Bwana apate kunitia nguvu, kama yeye mkono wake ni mkubwa, amepata kunitoa huko nilikokuwa nafahamu na yeye anafahamu. Nimepata kufika mahali hapa, naiomba mkono wake uzidi kunishika, anitie nguvu, apate kuniongoza nami nitende mapenzi yake.
Amina. Amina.
Naiomba kanisa ipate kunipa ushirikiano, nami nitashirikiana nanyi.
Umeshaoa?
Ndiyo, ninaye mke
Yuko wapi mke wako?
yuko pale
Haya, mke wake si
ndiye alitangulia.
wewe ulichelewa. Haya. Bado tena.
Na nataka ninachokiomba kwa Bwana, naomba nguvu yake niongoze, nami anichagulie nafasi ambayo ninaweza nikaishika kanisani huko.
Maliza.
Naomba
Akuchagulie wewe, uko tayari?
maana mkono wake ni wenye nguvu, nami niko tayari
Si ndio nakwambia uko tayari kufanya kazi?
kwa lolote.
Haya. Yuko tayari. Haya.
Shukrani yangu nitaileta.
Sawa, Mungu akubariki.
Jina la Bwana libarikiwe. Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa mara nyingine tena. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani watu wengine wanaweza kujiuliza maswali kwamba mbona narudi tena? Kuna nini tena? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama kawaida sitataja jina tena. Nina maana ninayosema hivi. Amen.
Amina.
Nimekuja kutoa ushuhuda, maana unapotoa ushuhuda sio kwamba unaweza kumaliza wote. Nilibakiza. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotoa ushuhuda ni kwa ajili ya watu wengine ambao wako nje, wanaposikiliza redio wanajifunza kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kutoa ushuhuda kwa niaba ya watu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Natoa ushuhuda, mama yangu alikuja kutoka Mbeya mahali hapa, alikuwa anasumbuliwa, alikuwa anawaka miguu ilikuwa anawaka moto, pia macho alikuwa haoni vizuri. Lakini alipofika mahali hapa, nikamleta mahali hapa, alipita mbele akaombewa, na nilivyorudi nyumbani, yani anaendelea vizuri, amepona. Mama yangu alikuwa mbishi sana, nilishangaa sana. Namwambia siku hiyo twende kanisani, yani akubisha, tulienda naye mpaka kanisani kule, tukaabudu, tukarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana sana sana. Jina la Bwana libarikiwe. Namshukuru Mungu pia alipokuja mama yangu hapa, baba yangu alikuwa anasumbuliwa na kiuno, naye pia alikuwa macho yalikuwa hayaoni vizuri. Kwa kila anapo na nini alikuwa anasumbua, nitumieni hela, nitumie, nitumie. Lakini nikapata ufunuo kupitia mafundisho kwamba hata mtu akiwa mbali unaweza ukaomba Mungu akamfungua. Nilifanya kitu kimoja, nikanunua nguo, nikaiombea ile nguo, nikamwambia mama, nenda nayo hii nguo akaivae atapokea uzima. Namshukuru Mungu alivyoivaa ile nguo, alivyoenda nayo, baba mpaka sasa hivi ni mzima, anaenda shambani mwenyewe kulima. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana. Ninavyosema namshukuru Mungu kwa kweli, mimi kuja mahali hapa kwa kweli nafurahia, sijajuta. Nataka nikwambie ambaye umefika ni mara ya kwanza. Ukifika mahali hapa ujue kwamba ni mahali sahihi mahali hapa. Amen. Mahali hapa ni mahali sahihi. Ninavyosema hivi ni mahali sahihi. Kupitia mafundisho ya mahali hapa yametuimarisha kuwa majasiri. Yaani mimi nimepata ujasiri mkubwa sana. Ninavyosema hivi kwamba ujasiri, ilikuwa mwezi wa 12 kuvuka mwezi wa yaani kuingia mwezi wa kwanza. Yaani mdogo wangu aliyenileta huku Kahama alikuwa ananipinga Yaani alikuwa ananipinga. Nashangaa pale ninapofanyia kazi, biashara inaenda vizuri. Sasa nashangaa mimi, sasa huyu mbona anafunga? Anasema anaenda kanisani huku biashara inaenda. Nikasema wewe hujui. Yaani wewe unaona biashara inaenda, hujui agano, mimi nina agano gani na Mungu. Alikuwa hivyo ananipinga, ananipinga, lakini siku moja nikasema Mungu, nataka huyu akujue, maana anaona ni uwezesho tu, ajui kwamba ni kitu gani ambacho kinamwezesha huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli Mungu ni wa ajabu kweli. Ilifika huo mwezi wa 12 mtoto wake alianguka ghafla. Mimi lakini najua kwamba tu ilikuwa ni mishale ya shetani. Ilianguka ghafla, alianguka ghafla akateguka upande wa hivi mkono wa kushoto. Basi alipoteguka ule mkono, mtoto nikashangaa ameanza kuumuka tena. Mara tumbo likawa limejaa, wakampeleka government pale. Waliompeleka government, nadhani baadhi ya watu walienda pale marafiki zake. Ninachoongea ni sahihi. Kwa kweli mimi nilifichwa, nilitumiwa message tu, maana nilikuwa naogopa kwamba huyu nikimwambia ataniambia unaona ulikuwa unapinga mambo ya Mungu, sasa unaona. Basi mimi nikampigia simu siku hiyo, walioniambia watu kwamba hujui kwamba mdogo wako amelazwa na mtoto yuko pale government. Nikasema jamani, sijui. Kwa kweli niliondoka hapo nikaenda government. Kwa kweli nilikuta mtoto yani yuko hali ya kufa, tumbo lilikuwa limejaa, hiki kichwa kilikuwa kimevimba, mpaka mikono yote hii ilikuwa imejaa, yani kama mtu yule aliyemwagiwa maji ya moto. Tumbo lilikuwa limejaa, yani hata haja ndogo, haja kubwa ilikuwa yani imeshindikana, ilikuwa haendi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli Mungu wa mahali hapa ni Mungu wa ajabu sana. Sijawahi ona kwa kweli. Na kushukuru mtu wa Mungu, sijawahi ona yani kuomba maombi ya kabla. Ile babu alikuwa mtu wa Mungu alikuwa anasema kwamba inatakiwa tuombe maombi ya kabla hatujavuka mwezi wa 12 kuingia mwezi wa kwanza. Kweli shetani alipanga kitu kibaya sana juu ya familia hii. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ilikuwa nipoteze wazazi, nipoteze na huyo mtoto wa mdogo wangu. Lakini namshukuru Mungu, nilipoenda government nikasema mimi niliamini tu kwamba lakini sikuiomba. Nikaenda tu pale nikasema Mungu, najua yale ambayo alikuwa anafundisha mtu wa Mungu ndio kitu hiki nakiona sasa. Umeamua ukithibitishe. Sasa Mungu, naomba roho ya mauti na ikataa, na ifunga roho ya mauti. Kwa kweli ilichukua, walikaa ndani ya government wiki nzima, ila mtoto ilikuwa hali mbaya. Namshukuru Mungu, ninavyoongea hivi nimejaa furaha sana moyoni mwangu. Namshukuru Mungu kwa niaba yao, japo yeye bado, lakini najua kwa hili atakuja tu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alikata tamaa kabisa, akasema hapa ndio basi. Nikasema wewe muamini Mungu, usiamini sana katika dawa za hapa, ila muamini Mungu. Mungu aliyemfanya huyu mtoto kabla hajazaliwa, yani wakati wa kuzaliwa akufa, basi hata wakati huu ndiye atakayefanya aishi tena. Kwa kweli namshukuru Mungu, mtoto sasa hivi ninavyoongea ni mzima, ni mzima, ni mzima, ni mzima. Yaani uvimbe wote ukawa umeisha. Alikuwa ameparalaizi kabisa, alipofunguliwa, alipopona, alipotoka government akawa tembei. Namshukuru Mungu, ilipita ibada moja hapo, ilikuwa ni kama Alhamisi ninavyokumbuka. Kwa maana wewe ni ulinzi. Kwa zaidi zaidi usikilize kitu ambacho kinafundishwa kwenye madhabahu hii. Nikwambie ukoo wako utapona. Amen. Yaani familia yako itapona. Kwa kweli namshukuru Mungu, ndugu zangu wamepona. Alikuwepo yupo mtoto mwingine wa kaka yangu, ni mwalimu, yupo Rukwa. Yaani yeye alikuwa anaishiwa damu mara kwa mara. Somo likapita hapa, kafundisha mtu wa Mungu, nikalichukua ile neno nikamwombea, nikamwambia mpaka leo hii naye damu ikawa imekoma, ile kuishiwa damu mara kwa mara, ni mzima. Namshukuru Mungu sana. Japo huyu nataka aje siku moja, aje amshukuru Mungu mwenyewe hapa. Anakuja anaona ndani ya mwezi wa 4. Mungu akiniwezesha nimtumie nauli aje. Bwana Yesu asifiwe. Ili atoe ushuhuda. Unajua vitu vingine tunapoongea Alikuwa live mwenyewe aongee, nimwambie kwamba ndoa hapa sio mimi, Mungu wa mahali hapa ndiye anayefanya kazi pamoja na mimi, ndio maana mnapata vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, namshukuru Mungu, nilikuja hapa ilikuwa mwaka jana, nilikuwa nina heka moja kama ya kokoa, sijui kama mtu anazifahamu kokoa kule Mbeya. Nikaja hapa nikatoa limbuko siku ya kwanza. Nikwambie nilivyoenda saizi wanasema wewe si ni mchawi, si ni nani? Yaani yale mazao yamezaa. Yaani mimi mwenyewe nashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati sio kawaida baba, mwezi wa 12 kuchuma ndoo moja nilipata kama 30,000, 30,000 na kitu hivi wiki. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yale mazao yamezaa, yaani wanashangaa. Sasa wewe una nini? Nikasema hamna. Mimi najua ni siri yake. Amen. Na nataka nitoe hivi mchungaji, nimeona mnapanda migomba huko. Hii hali ya hewa ya huku naifananisha kama nyumbani, yani ni hali ya joto na ubaridi kidogo. Najua kama mgomba unakubali hapa, hata yale mazao yanaweza yakakubali tu. Kwa mdogo wangu anaenda naona ndani ya mwezi huu mwishoni anaenda nyumbani. Nataka tuje tujaribishie yale mazao, nilete tupande. Nitaotesha hapa hapa na nini kitaru ili tupande. Maana nimeona mnapanda migomba huko. Najua tu yatakuwa yanaweza yakanani tu yakastawi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana. Mungu awabariki sana wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie wewe uliyefika kama ni mara ya kwanza. Yaani nikwambie Alhamisi na Ijumaa kuna majibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako kwamba Alhamisi na Ijumaa kuna majibu yako. Maana Alhamisi na Ijumaa unaomba wewe kwa kinywa chako. Amen. Lakini samahani, huwaga mimi ni kawaida hiyo. Mimi nimeona, ndio maana naongea hivi, nimeona. Yaani nimeona faida sana. Naona ustawi. Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Princia Lwakyala, ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera, wilaya Muleba. Namshukuru Mungu, nilisafiri toka mwezi wa 12, nimerudi salama. Namshukuru Mungu kwa hilo. Nilikuwa nyumbani huko huko Bukoba.
Na hizo nywele.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Leticia Paulo, nasali zoni ya Sayuni. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuwa amenitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, ilikuwa mwaka jana mwezi wa 12 baba alifundisha, ilikuwa ni alisema ni maombi ya shukrani. Namshukuru Mungu kupitia maombi hayo alinitengeneza. Maana tangu nimeokoka 2018 nilipona vitu vingine, lakini nilikuwa nasikia nilikuwa na uvimbe sehemu ya kushoto. Lakini siku hiyo namshukuru Mungu nilipokea, maana nilipoenda nyumbani nilikuwa nasikia yani tumbo linavuruga linavuruga, ule uvimbe ukapasuka, vikatoka vitu vya ajabu. Yani nilimshukuru Mungu, maana yani nilikuwa nasumbuka, ila nikajipa moyo nikasema kwamba maana Mungu aliniponya wakati nilikuwa siwezi, yani hata kunyanyua mkono, lakini kwa nguvu ya redio nilikuwa ilikuwa imewashwa redio, nilisikia neno moja tu nikapata nguvu, nikainuka na mpaka sasa nikawa mzima. Nikaendelea kutumaini, nikaamini kwamba Mungu anaweza, maana ametenda hayo mengi, ili ni dogo hawezi akashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, siku hiyo nilifanyia operation, yani iliingia nguvu ya ajabu ambayo yani redio ikanitengeneza. Mle ndani nilikuwa nasikia ni nakula kidogo, nasikia nimeshiba. Tumbo linajaa yani kama vile mtu mzito, yani mtu mjamzito. Muda mwingine nasikia kama vile linatembea. Nilienda hospitali nikaambiwa sijui mayai sio amefanyaje. Sikutilia maanani sana, wakaniambia nikapime ultrasound, lakini sikuenda. Lakini namshukuru Mungu siku hiyo nilifunguliwa vikatoka, yani hiyo mpaka siku ya tarehe 31, siku ya kupokea mwaka mpya. Nilikuwa yani nilifika hapa nilikuwa najisikia ni bado naendelea, ile hali bado naendelea. Namshukuru sana Mungu. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya maombi ya Alhamisi. Nilikuja hapa, baba akatufundisha maombi ya ukombozi, akasema tuliomba taratibu tu, lakini niliyaona mimi haya yalikuwa ni maombi ya nguvu, kwa sababu Ya